Bado tupo na history kubwa inayomhusu B Dozen kutoka Clouds FM na kuhamia EFM. Hii ni SamMisago TV na mimi naitwa Penny Gaya. Bwana, story ya B Dozen kutoka Clouds na kwenda EFM, hii ni story kubwa kwa sababu B Dozen amekuwa Clouds zaidi ya miaka 10. Yes. Bwana, leo Adamu Mchomvu, mtangazaji mwenzie na B Dozen, ameingia kwenye mtandao wake wa Instagram akaposti kikatuni fulani hivi na kuandika caption. Lakini hii caption inaonyesha kwamba mwenyewe hakuwa aware na hiki kitu, hakujua kwamba B Dozen atafanya haya maajabu. Adamu Mchomvu na B Dozen mbali na kuwa wanafanya kazi pamoja, lakini ni watu wa karibu. So iweje kwamba naye hakuwa na kuwa anajua hiki kitu? Ameandika hivi, ha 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 ha, hashtag 2020 is very funny year. Okay. June, this is how you started. Watu wengi wameitafsiri caption kwamba huenda Adamu Mchomvu hakuwa anajua kitu chochote kuhusu B Dozen kutoka Clouds au hakuwa anategemea hicho kitu. Ndio maana akaamua aandike hivi kwenye mtandao wake wa Instagram kwamba June ndo inaanza na rafiki yake kutimuka Clouds na kuhamia EFM. Okay. Bwana, sasa watu wawili wamekuwa marafiki zaidi ya miaka 5. Sasa itakuweje? Maisha ya Adamu Mchomvu yatakuweje? Urafiki wao utaendelea au baada ya kutoka Clouds ndo basi tena itaishia hapo? Drop your comment hapo chini. Unaoneje kuhusu hili swala? Vipi, ni sawa B Dozen kutoka Clouds na kuhamia EFM? We don't know. See you next time. This is SamMisago TV. Subscribe our YouTube channel. Tembelea page zetu za Instagram, Facebook and Twitter. See you next time.